Kama ndio mwanzo unajiunga nasi, karibu tena katika taarifa zetu. Na wanamazingira wametoa wito wa kuimarisha uhamasisho kuhusu mbinu bora za kushughulikia taka.
Wakati wa maadhimisho ya siku ya usafi duniani katika bustani ya John Michuki, kaunti ya Nairobi, naibu mwenyekiti wa halmashauri ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira Sophia Matura alisisitiza umuhimu wa kila mmoja kuchukua jukumu binafsi kusafisha mazingira.
Tusafishe mazingira tuwashangaze. Na maybe Kenya Power wangekuwa part of this event, tungewashock.
Siku ya usafi duniani huadhimishwa tarehe 20 mwezi Septemba kila mwaka. Wakati wa hafla ya kitaifa iliyoandaliwa jijini Nairobi, waliohutubu walitoa wito wa kuimarisha kwa kampeni za hamasisho kuhusu mbinu bora za utupaji taka.
In accordance with Section 12 of the Sustainable Waste Management Act, requires the Cabinet Secretary in consultation with the authority government to gazette the national color coding system to aid in waste segregation.
Mkurugenzi wa utekelezaji katika mamlaka ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira, Daktari Ayub Macharia, alikiri changamoto kubwa kote duniani ambayo imechangiwa na idadi ya watu.
World Cleanup Day commemoration is geared towards behavioral change of what constitutes waste, consider waste as a resource that can be managed and environmental benefits.
Alisema 22,000 za taka kila siku, asilimia 40 kutoka sehemu za miji.
We have been with solid waste issues for decades. Issues of illegal dumping been on the rise.
Hizo ziliandaliwa katika kaunti. Daktari Joash Alo, mwanachama wa kamati tendaji ya kaunti ya Homa Bay kuhusu maji, mabadiliko ya tabia nchi na nishati, aliwataka wakazi kushiriki jukumu la kulinda mfumo wa ekolojia.
We are sensitizing the public that waste management is an individual responsibility. And in Homa Bay, we have employed over 120 people who are helping us to manage the waste. When you go to Mbita, we have employed over 50 people. When you go to Ndhiwa, we have also employed people in all our urban settings, including our peri-urban areas.
Katika kaunti ya Laikipia, kikundi cha vijana kwa jina Nyahururu Legacy, wanafunzi wa shule ya msingi ya Thama, wanamazingira na wadau wengine walisherehekea siku hiyo ya kusafisha makazi duni ya Maina, kuzibua mabomba ya maji taka na baadaye kupanda miti.
Serikali wajaribu kuondoa zile takataka ambazo ziko karibu na wananchi, ndio wajaribu kuprevent airborne diseases kama cholera, typhoid, hizo zote, because when environment is dirty, kuna magonjwa mingi sana zinaweza ingilia.
We are requesting the county government of Laikipia to give us dustbins where we can biodegradable and bio and non-bio.
Na ili kukabiliana na kero la tibu sera endelevu ya kitaifa kuhusu ushughulikia, ambapo sehemu ya mapendekezo katika sera hiyo ni uwekaji misimbo wa kitaifa wa rangi kufanikisha utenganishaji aina tofauti za taka. Christine Matunda, Darubini.